Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli. Iliyadhihirisha kwamba linalindwa ajabu.
Nawakaribisha mara tena katika kipindi cha kujifunza neno la Mungu. Na hivi siku ya leo tumebahatika kuwa na wainjilisti katika kipindi hiki. Ndio maana na hatujaendelea, kwanza itatubidi kwanza tutoe jina zetu ili muelewe watu ambao mtakuwa nao katika kipindi cha siku ya leo. Mimi kwa majina ni Sadiki James na nina mama hapa naye atatoa jina lake.
Na mimi jina yangu Nyampundu Marie Claire.
Asante sana. Tuna mzee naye.
Na mimi kwa jina naitika kwa Gilbert Sebastien.
Asante sana, tunawakaribisha katika kipindi chetu na tunawashukuru kuona mmeitika na mmejinyima muda mmefika katika kipindi hiki. Mbarikiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa hivi basi, kwa kuwa kipindi tunacho ni kipindi kizuri cha kujifunza neno la Mungu, huwa tunajadili mambo mengi katika maandiko matakatifu, yaani Biblia. Ndiyo maana na hatujaendelea, tamsii mzee Sebastien atukabidhi katika mikono ya Mungu na baadaye tutaendelea mbele.
Tuombe. Mungu Baba yetu uliye mahali pa kuinuka, sifa na shukrani ni vyako e Baba. Umetulinda tumefika muda na wakati huu tungali hai, ni neema yako juu yetu, jina lako libarikiwe.
Amina.
Basi tunakuja mbele ya uso wako tukiwa wenye dhambi, tusamehe dhambi zetu, tuoshe kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo iliyomwangika msalabani pa Kalvari, majina yetu yaandikwe katika kitabu cha uzima. Basi tunaitia mikononi mwako neno ambalo tunatafuta zungumuza hapa Baba, lipate nafasi mioyoni mwa wana wako wote ambao watatusikiliza wakiwa mbali hata karibu, na neno lako likapata nafasi mioyoni mwa wana wako Baba, litakuwa ngazi la tutakalopandia tukienda kwako juu mbinguni. Wamalaika waje watushiriki na Roho Mtakatifu yeye pekee aje awe mkufunzi wetu. Tunajua wewe ni mwema na utatenda kupitia uwezo wa jina la Yesu waomba, amen.
Amina.
Asante sana kwa ombi, na hatutapokonya muda, tutaendelea mbele. Na katika kipindi cha siku ya leo kuna somo ambayo tumeandaa, na baada ya kuandaa somo hii tumeona vizuri tuwaalike ninyi wainjilisti ili mtoe mwangaza kuhusu somo hili. Na somo lenyewe ni kujiandaa kuoa na kuolewa.
Ndiyo,
Kwa nini tumechagua somo hili? Ni kwa kuwa vijana, wasichana hata na wavulana huwa wanapenda waoe na waolewe, wawe na familia nzuri, lakini bila kuwa na maandalizi bora. Ndiyo maana siku ya leo nimeona vema niwaalike ili mtoe mwangaza, muoneshe ni maandalizi gani ambayo yanastahili ili vijana, wasichana na wavulana wafanye ili wawe na familia nzuri.
ndiyo.
Ndio maana nimewaalika ili mtoe mwangaza kuhusu jambo hili.
Asante sana.
Na pasipo kupokonya muda nitauliza swali la kwanza. Ni namna gani kijana, naposema kijana huwa naona wavulana hata na wasichana. Ni namna gani vijana, wavulana hata na wasichana wanapashwa jiandaa ili waoe na waolewe, au ni maandalizi gani ambayo inabidi vijana wawe nayo ili wafunge ndoa? Asante.
Asante kwa ulizo. Kijana au msichana anapotafuta kujenga unyumba wake, inamubidi aombe sana na kumwomba Mungu dalili halisi, kama jinsi Eliazari mtumishi wa Abrahamu alikwenda kumtafutia mwana wa Abrahamu mchumba. Inamubidi aombe sana, akuwe na uchunguzi kusudi asije akawe na unyumba ambao itaweza kumgeukia mzigo mzito au laana.
Tutasoma hayo maneno katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 24 mstari wa 12 mpaka 19. Frere Sebastien atatusomea
Tusome kwa jina la Yesu kitabu cha Mwanzo sura 24 mstari, utarudilia mstari wa
12 mpaka 19.
12 mpaka 19. Wanaendelea na kusema hivi. Mwanzo akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Abrahamu, unibariki leo, ninakuomba, na onyesha bwana wangu Abrahamu wema. 13. Tazama, ninasimama kando ya kisima cha maji, binti za watu wa maji wanatoka kuteka maji. Basi iwe msichana ambaye nitamwambia, shusha mtungi wako, ninakuomba nipate kunywa, naye atasema, kunywa, na nitakunywesha ngamia zako vile vile. Awe huyu ambaye uliwekea mtumishi wako Isaka, ndivyo nitakavyojua ya kama umeonyeshea bwana wangu wema.
Asante sana. Huyu amekuwa kielelezo kizuri kwa kila kijana na kila msichana ambaye anajiandaa kwa kumchagua mchumba wake, mpenzi wake wa maisha yake yote.
15 wanaendelea na kusema, na ilikuwa wakati yeye hajakwisha bado kusema, tazama Rebeka akatoka, aliyezaliwa kwa Betuel mwana wa Milka mke wa Nahori ndugu ya Abrahamu, na mtungi wake juu ya bega lake. Naye msichana alikuwa mzuri sana kwa kuangalia, bikira, wala mume hajamjua. Akashuka tena, naye akasema, ninyweshe, nikakuomba, ninyweshe, ninakuomba na maji kidogo ya mtungi wako. Akasema, kunywa bwana wangu. Akafanya mbio, akashusha mtungi wake mkononi, akamnywesha. Nukta.
Asante sana. Nimesikia jibu ambalo umetoa. Kwa kuwa swali ambalo nilikuwa nimeuliza ni kijana atajiandaaje kwa kumchagua mchumba wake. Hilo ndilo swali na waza ambalo umelijibu.
Ndiyo,
Umesema kwamba jambo la kwanza kijana inambidi aombe Mungu kwanza.
ndiyo,
Na maana kwamba sherti aombe Mungu ili apate aongozwe na Mungu katika kipindi hicho, ili Mungu amuoneshe hata na dalili ambazo zinastahili kwa yule ambaye anatarajia kufunga naye ndoa.
ndiyo, ndiyo.
Sasa hapo kuna na swali lingine. Kwa kuwa nimesikia kwamba sherti kijana aombe kwanza Mungu ili Mungu amsaidie na amuoneshe dalili ambazo zinapashwa ambazo yule mchumba wake anapaswa kuwa nazo. Swali nitakalouliza mzee ni hili sasa. Sasa kama wenda ni kijana mvulana, ni dalili gani ambazo atazitafuta kwa kijana msichana?
Kwa kijana msichana yafaa kuwe msichana mtiifu, tena ambaye ana msimamo halisi, si kijana wa kwenda na msichana wa kwenda na anasa, kuvaa jinsi walimwengu wanavaa. Tena msichana ambaye anamcha Bwana, anakuwa mwamini kabisa, Mkristo wa kweli. Ile unapoona huyo msichana akiwa hivyo, kwanza ni kuangalia na unamwangalia kabisa juu wakati wowote msichana anapotembea, wa nje wanamtazama na kusema kweli, tabia, mivalio au imani yake inazirisha waziwazi ya kwamba yeye anamcha Bwana. Maanake matendo yake ni yale ambayo yanazirisha kwamba msichana anakuwa mwema au mzuri sana.
Hizo ndizo tabia ambazo sherti kijana mvulana inambidi achunguze kwa msichana yule ambaye anatarajia kufunga naye ndoa.
Ndiyo.
Asante sana. Hasa akiwa wenda ni msichana naye, ni tabia gani, ni dalili gani ambazo atazichunguza kwa kijana ambaye anatarajia kuchumbia? Nitaswali swali hilo mama hapa, naye atatoa jibu.
Kama ni msichana ambaye anapeleleza maisha ya kijana, ni sherti aulize kama huyo kijana anakuwa na tabia safi, kama si kijana wa kuzurura zurura akitembea na akishirikiana na warafiki wabaya, kama ni kijana ambaye atamchunguza mpaka ginzi aone kama ni kijana ambaye kwake upendo ambayo anamuonyesha si mvuto wa muda kitambo. Aone kama upendo anaompenda kama ni upendo ambayo itadumu, na aone kama watakapojenga pamoja unyumba atakuwa anampatia uhuru waikae pamoja, wazungumuzie mambo ya nyumbani kwao. Sio kijana ambaye atakuwa anamtembeza sawa jinsi wanatembezaka chukudu, kwa sababu kunakuwa vijana au wanaume ambao wanawazaka seme mke yeye hana la kunena katika mipangilio ya miradi nyumbani kwao. Hapana, yale yote ni sherti yachunguzwe, na ni sherti huyu msichana na huyu kijana wawe na hekima za mbingu, wawe wakihusiana na Mungu, wakishikana na Yesu mkono mkononi, kusudi aweze kuwapatia hekima ya kutoka mbinguni.
Asante sana kwa majibu mnayotoa. Ina maana kwamba nasikia kulingana na somo hili, kujiandaa kuoa na kuolewa, hili si jambo la kushitukia, la kufanya tu kwa uharaka pasi kutafakari vizuri sana.
Ndiyo.
Hasa nasemaje kwa vijana ambao huwa wanaoa, wanaolewa kwa namna ya kushitukia pasipo kutafakari jambo lile vizuri sana na kuomba Mungu awaongoze. Kwa kuwa huwa kuna vijana ambao huwa wanaoa tu kwa ghafla tu, ilikuwa tu unatembea naye, baada ya siku chache tu nasikia kana kwamba fulani amekwisha kuoa, na unapochunguza unaona kwamba ni ameoa kwa namna ya kushitukia tu, hakuwa na maandalizi yanayostahili. Ni jambo gani ambalo mnaweza zungumzia kwa ajili vijana kama na wana?
Asanti kwa swali hiyo ambalo unaniuliza juu ya vijana ambao mbele wafanye ndoa wasifanye kwa kushtukia. Anapashwa kuchagua mchumba kwa kuwa kuoa na kuolewa silo jambo la kushtukia. Kwanza anajiuliza hili, kama mimi naenda fanya unyumba, isiwe kushtukia, bali ajiulize, mbona mimi nataka fanya unyumba? Mr. Maka anajiuliza kwanza, nitafanya nini? Anajiandaa kwa kuwa kuoa na kuolewa ni mtu ambaye mtaishi naye milele, sababu unyumba mzuri au mubaya unakuwa na matokeo katika maisha yao. Kama na wao kwa kushtukia, basi itakuwa na matukio. Kama ni hakushtukia, itakuwa mazuri na maishani mwao. Me akioa kwa kushtukia, mwisho wao watapata madhara na waanze kujuta na kusema, kwa nini nimependa au kwa nini nimeharikisha, nimeoa au nimechumbia kwa kushtuka, kwa kushtukia. Kumbe afaa kuomba, kuchunguza na kupeleleza na kujiandaa vizuri unyumba wao, na hivi kama anaenda katika onyo hii ambayo tunasema kweli, na Mungu atawabariki.
Asante sana, mbarikiwe sana. Ndugu wapendwa mnaotusikiliza hata na kututazama, hata na vijana ambao wanatusikiliza, haya ni mashauri mazuri ambayo yanatolewa na wazazi hao, na maana kwamba kabla ya kuoa au kuolewa, kulingana na namna na majibu ambayo wamejibu, ni kwamba sherti kuwe maandalizi bora, sherti kuwe kuomba Mungu na kuchunguza yule ambaye unatarajia kufunga naye ndoa, kufunga naye ndoa. Nitajaribu kuuliza swali lingine mama hapa. Nimesikia kwamba katika kujiandaa kuoa na kuolewa sherti maandalizi yawepo. Sherti kijana akiwa ni mvulana ajiandae, akiwa ni msichana ajiandae na achunguze yule ambaye anatarajia kufunga naye ndoa.
Sasa naona kwamba mambo haya inabidi mtu awe na busara. Najua kuchunguza mtu mwelewe si vyepesi, si rahisi. Inawezekana hata mtu ajifananishe uwazika na kwamba ana tabia nzuri, ikiwa lakini ana tabia mbaya. Na maana kwamba mimi naona ingelikuwa vizuri hata mtu aombe na mashauri hata. Hasa nitawauliza kijana yule ambaye anatarajia kufunga ndoa ataomba mashauri watu gani? Marafiki zake, wazazi, ni watu gani ambao wanaweza muelekeza katika jambo hilo na kumpatia njia nzuri ya kuipitia?
Asante sana kwa neno. Kitabu kinatuambia ya kwamba kijana au msichana anaponeemika kuwa na wazazi ambao wanamcha Mungu, wazazi ambao wanalishika neno la Mungu, ingelikuwa heri alombe shauri kwanza wazazi wake, kwa sababu kwenda kulokola shauri za nje kwa watu ambao hawajui maneno ya Mungu, wanaweza wakamupotosha, wamupatie shauri ambazo zitamupeleka mahali pabaya. Na tungali pale Frere alikuwa akizungumzia kijana au msichana ambaye anaweza kupenda kwa kushitukia, anamchagua mchumba wake, mpenzi wake wa maisha yote. Anaposhitukia ile nyumba ambayo wanaijenga inakuwa nyumba ya maombolezo na manunguniko. Unakutana na kijana na msichana ni maregre mtu. Daere mimi na regrete kuona niliolewaka na weye. Daere kuko bamusika wa mingi benye nilikatalaka benye walikuwa na tabia za mzuri. Mama naye aseme kwanza kuko bagariso ba mingi benye nilikatalaka. Sasa kusudi tuepuke vijana wa leo waepuke nyumba ambazo zitakuwa za machozi, kulia na kuomboleza. Aseme mwisho unakutana unyumba olie ya kusema seme iwe mahali pa kujifurahisha, wafurahishane, wapendezane, unakutana maisha imekwisha kukua mzigo na inageuka laana. Ile ndiyo ingine matokeo mabaya ambayo inaweza kutokana na kupendana kwa kushitukia watu wanaagana kuishi pamoja milele na zapo na japo uchunguzi hausha kuwepo. Shauri tumesema ya kwamba mtoto kijana ambaye msichana ambaye amepata neema ya kukua na wazazi ambao wanamuogopa Mungu, wanaishi neno la Mungu, hangelipasha kwenda kulogota shauri nje, angelipashwa kukuja anaambia wazazi wake mipango yake, watamsaidia, kwa sababu raha ya mzazi ni kuona mtoto anajenga nyumba nzuri.
Asante sana. Kulingana na jibu hilo, nimepata swali lingine. Utajaribu tu kuniwa razi, utajibu swali hili.
Ndiyo.
Nimesema kwamba kijana ambaye ameneemika kuwa na wazazi ambao wanamcha Mungu, ingelikuwa vizuri anapotarajia kuoa, kuingia katika kipindi hicho, wazazi wake ndio wawe washauri wake wa kwanza.
Ndiyo.
Sasa yule ni kijana ambaye amenehemika kuwa na wazazi ambao wanamcha Mungu. Lakini kuna vijana ambao nao hawana wazazi wanaomcha Mungu. Yeye atafanyaje basi? Ni wanani watakao muongoza? Atatoa mashauri wapi ili aende katika njia inayofaa?
Asante sana. Asante sana kwa neno. Kuna wazazi wa kimwili, wao ndio ambao tumetoka kuwazungumzia. Lakini tuna tena na wazazi wa kiroho. Kanisani anaweza kuwa baba yake na mama yake ni wapagani, hawamjui Mungu, hawajui neno la Mungu, lakini kanisani anakuwa na mzee wa kanisa, kuna washemasi, kuna wajumbe ambao anaweza kuwapelekea mipango yake, anawaambia bila kuwaficha. Nao ni watu ambao wanakuwa na roho wa Mungu, wanapaswa kumwelekeza mahali pazuri.
Na maana kwamba huenda kama hana wazazi ambao wanamcha Mungu, lakini yeye ni Mkristo, anaingia katika kanisa, kuna watu ambao wana busara katika kanisa, wainjilisti, watumishi wa Mungu, ni vizuri awaombe mashauri, wamuongoze na wamuelekeze.
Ndiyo.
Asante sana kwa majibu mnayoendelea kuyatoa. Inasikika wazi kwamba wakati kijana anapotarajia kufunga ndoa, si vizuri afuate mashauri ya vijana wenzake, kwa kuwa mara na mara huwa wanadanganyika na wanaongozana vibaya. Na maana kwamba Mnaendelea kuyatoa. Ninawaza kwamba wasikilizaji hata na watazamaji wanapata nao vizuri, hata na vijana ambao wamebahatika kuwa nasi katika kipindi hiki nao wanafaidika mambo mazuri sana, kwa kuwa vijana wote huwa wanapenda wawe na familia nzuri, lakini kitu ambacho huwa kinakuwa kigumu ni kipindi hiki cha kujiandaa. Huwa wanajiandaa vibaya, na ndiyo sababu familia nyingi huwa hazina amani, hakuna upendo, mafarakano siku kwa siku. Sasa swali lingine ambalo ninalo hapa ambalo nitawauliza ni hii: kijana ambaye hawasaidii wazazi wake, hajali wazazi wake katika familia, huwa anaenenda kulingana na tamaa zake, hana muda wa kukaa na wazazi wake awasaidie katika taratibu wanazokuwa nazo katika familia. Je, kuna matumaini kwamba anaweza kweli kuunda familia nzuri na kuwa mtu anayefaa katika familia yake?
Yeye ni kusema kama kijana ambaye hamsaidie au hasaidie wazazi wake, ni kusema yule atakuwa mzigo kwa mkewe, ni kusema hawatakuwa na maendeleo. Juu kusudi upate kuendelea katika unyumba wako, sherti uanze mazoezi nyumbani kwako, nyumbani mwenu. Tuseme wakati papa haiko huko, kazi yenyewe kijana anaweza sema hivi, papa haiko, mimi nitafanya hii kazi. Na wakati papa tarudi anakutana ule kijana kabisa alishafanya kazi yenyewe papa angefanya pale, papa atafanya nini? Atafurahi. Lakini kwa yule kijana ambaye yeye ni mvivu, hapendi na kusaidia wazazi wake, siku tu ataoa. Unasikia ndugu?
Ndiyo.
Siku tu ataoa, atakuwa mzigo kwa mkewe. Nikusema watakuwa maskini, hawatakuwa na maendeleo, watakuwa wa kuombaomba, eh? Na wamoja huenda watakuwa wezi, wanaiba.
Ina maana
Kulogotesha maneno tuko tunafuatana ndio.
huyu ni msichana.
Mjini nako kazi za kutafuta jinsi ya kupata mafuta ya kujipakata. Sio msika kwenda iko anakutana na bagalisa aseme niuzie mafuta aseme nikereshe. Hapana, ni msika ambaye ataunda ka activite, kama tafungura mwamvuli ya unité, kama kaambia baba yake na mama yake mnitafutie franka niko naenda leta basa ya tomate Rwanda na mie nione kama ndapata hako lwa mafuta. Huyu ndio msika ambaye maandiko matakatifu yanahitaji. Si mke mzuri tunaposoma katika kitabu cha Mezali, ni lazima Biblia tutasoma kwa sababu mtu anaitwaka mwanamke ndiye alianza kuitwa msichana, si ndio? Acha tusome sasa mambo ambayo yanaonesha mke mzuri ambaye maandiko yanadhihiri. Mezali sura yake ni ya makumi ya 31. Mezali 31, tuone mke mzuri anadhihirishwa na nini. Oro kusudi mke akwake mke mzuri, maandalizi anayaanzia kwao nyumbani. Hautakuwa huko mama aseme utoke ukutane masahani zenye mlikuliako usiku dizele unarudia zingali zinaela na huko na grande fie munyumba. Ule msika haiko akupana matumaini ya kwamba atakuwaga na manufaa kwenye ataenda. Tuko tunafuatana. Anasema hivi, tuanzie kwenye mstari wa 10, Mezali 31. Mwanamke mwema nani ambaye anaweza kumuona? Maana bei yake inapita mbali bei ya marijani. Chini anasema hivi, tuko kuikesho ya kusema seme msichana naye ni sherti awe mtu ambaye anajiundia makazi. Anasema hivi, yeye ni kama merikebu za biashara, analeta chakula chake toka mbali, anaamka ingali usiku na kuwapa watu wa nyumba yake chakula na vijakazi wake sehemu yao. Ameangalia shamba na kulinunua kwa mapato ya mikono yake, anapanda shamba la mizabibu.
Amen.
Unasikia kama ni kwa mikono yake amelinunua shamba, anaanziaka kwao, unakutana iko anauzisha utomati, iko anasema sehemu niuzie kamfuko ka omoni kwa inatembeza. Hii ni zoezi nzuri kwa wasichana anapoanza na angali mtoto mdogo, ili inapatia wazazi wake matumaini ya kwamba Huyu binti yetu mahali atakapoenda atakuwa na manufaa.
Na maana kwamba sherti hata na wasichana nao wawe na maandalizi, wajizoeze kufanya kazi kama vile kawaida. Lakini hapo kuna shida. Mara ninapotazama hata huwa naona ambao wasichana ambao huwa wanajitahidi kujifunza kazi ni wasichana ambao wamezaliwa katika familia za wamaskini, lakini katika familia za watajiri wao huwa wanazaliwa wanakuta kuna watumishi katika kwao. Msichana anakomaa hata kusukua masani hajui, kufua nguo hajui. Hata ni shauri gani ambao mnaweza toa hata kwa wasichana wanaokomaa katika hali hii? Yeye amezaliwa kwao kuna watumishi, hana na muda wa kufua, kuna mtumishi atakayefua nguo,
Ndiyo maana kipindi kama hiki kinapita hapa katika mtandao, ni kusema ya kwamba hii ni shauri ambayo tunatoa kwa kila mtu. Kumbe kama tuseme bahati yenyewe baba na mama wako naye labda walinusurika kupata mali, msichana au mvulana asizania seme jinsi kwetu ni watajiri na mimi kwenye nitakuwa nakuwa tajiri. Hapana. Juu Mungu anagawa kulingana na mapenzi jinsi anapenda. Sasa kama hajizoezi kufanya na kujitafutia namna jinsi apate pesa, apate jinsi ya kujisaidia maishani mwake, hata na kufanya kazi nyumbani hafanyi, asiwaze seme mali ya kwa papa au mali ya kwa mama ndio nitabeba.
hata na kufanya kazi za nyumbani.
Hapana, yafaa tu azoe, afanye mazoezi wakati wowote angali msichana na hajaolewa bado ndio.
Asante sana kwa majibu mnayotoa, na muda unaendelea kuyoyoma, muda ni muda tu, lakini nabaki na swali moja, tuharakisha mbili. Na swali hili ni swali linalosema hivi: urembo wa msichana unapaswa kuvuta kijana katika kipindi hiki cha kujiandaa kuoa na kuolewa. Hili swali mara na mara vijana wavulana wanapotarajia kufunga ndoa, wanapotafuta hata wachumba, mara na mara huwa wanaona wasichana warembo, wasichana ambao ni warembo, wanaovaa kulingana na muda, ambao wanatembea kulingana na maendeleo, ambao si wajinga. Huwa wanasema wengine ni wajinga. Sasa mnasemaje? Ni vizuri kijana anapotafuta msichana wa kufunga naye ndoa aone urembo? Mama atajibu swali hili.
Tutajisaidia na somo ambalo tutalikuta katika Biblia mbele ya kusema lolote.
Ndio.
Kitabu kile cha Methali 31 toujours, mstari wake ni wa 30. Panasema hivi: upendeleo unadanganya na uzuri ni ubatili, lakini mwanamke anayeogopa Bwana ndiye atakayesifiwa.
Amen.
Hapa Biblia inatuonyesha jinsi kijana ambaye anakuwa na hekima za mbingu anapaswa kufanya iwezekanavyo, akiomba Mungu ndio mwenye amuongoze kwenye msichana ambaye atakuwa mpenzi wake wa maisha yake yote. Lakini akisha angalia kusura, anaangalia msichana mrembo, aseme yeye ndio mwenye ataoa, hatachunguza tabia. Saa zingine anakuwa na urembo, lakini kwao na kufagia na kukoropa mshamble yake havikuwake.
Ajui, ajui.
Saa zingine anakuwa na urembo, lakini mama yake hawezi kumtuma aseme uende uniletee bido ya maji. Sasa ile urembo yenye utashitukia inakuvuta, lakini mwako kama hauyatafuta boi, nadra za kukitanda yako hazitafuliwa. Oro sawa jinsi Frera anatoka kusema, haiko watu yote wenyewe alipewaka kukuwa na franka mingi na wakwenda watu ya kazi nyumbani kwao. Tuko tunafuatana. Wa vijana ni sherti wachunguze sana na waombe Mungu kama anaweza kukuwa na urembo. Chunguza na tabia, kwa sababu tabia ndizo za muhimu kuzidia nini? Kuzidia ile urembo. Kuzidia urembo. Unapofuata urembo utaangamia. Tabia safi ndizo za muhimu kuzidia ile urembo. Kama anaweza kukuwa na ile urembo na unamchunguza, unakuta anakuwa na tabia nzuri, anakuwa na adabu, anakuwa ferme muimani yake, ni mtiifu mbele ya baba na mama, anakuwa na usafi kwao, anakuwa na akili. Just hawezi enda penda musika seme ni iko na urembo na japo iko debile mentale. Hana akili, anaendaga iko anatupa lulenda aseme jutu iko bele. Hapana.
Na wengi wanashikia urembo. Urembo kuna wengi kwa sasa wakipata ile urembo kwa sasa, wengi wanatumia urembo Labda kujipaka mafuta, anageuka sura na sura haiko yake. Baadaye sasa wakati utamuleta au ataolewa, ile sura itaisha, ile mafuta wakati itakosekana, sema ah, kumbe nimejidanganya, huyu ndio vile anafanana. Unaona jua alipatia tu ile urembo na nyumba inafanya nini? Inabomoka.
Na maana shauri ni kwamba ni kuziona tabia.
Tabia ndizo za Mungu.
Urembo haina nafasi ya kwanza.
Juu Mswahili sema sura si roho, bali roho tu, maana tabia na roho, kuona jinsi kabisa masemi, jinsi anatumika, jinsi anakuwa wa adabu, jinsi anakuwa mpole, mkaribishaji ule kabisa. Kama unatafuta msichana mzuri, chagua mwenye kufanana vile
Waswahili wakisema sura si roho.
sura si roho, ndio vile walisema.
Katika Kifaransa njoo la Faransa trompette, nawaza ni vile.
Ndiyo, ndio vile. Unaona sura, unaona wakati angali kwao kabisa, utafanya tu pour tu, afanye namna yote kusudi aonekane nje ya kwamba ni bele au ni anang'aa kabisa, lakini ile mafuti ishe papa, utaona amebadilika na kwa kumbe nilichagua mbaya, nyumba inabomoka.
Asante sana.
Ndio unaona kijana anasema ah, huyu ndio wa bed, huyu ndio wa bed, akifuata tu ile sura, kumbe sura haifai, bali tabia ndiyo ya muhimu ndio.
Asante sana, tunawashukuru kwa majibu mnayotoa na tunaendelea kushukuru hata ndugu wapendwa wanaotusikiliza hata na kutazama. Tunakaribia kufika hitimisho ya kipindi cha siku ya leo, na somo ambalo tulikuwa tukilijadili na wandugu ambao wametembelea siku ya leo ni kujiandaa kuoa na kuolewa.
Kuoa na kuolewa kabisa, kwani ni maisha ya kesho.
Nimewafuata vizuri sana.
Ndiyo.
Nawaza kwamba hata na wandugu ambao wanasikiliza nao wamewafuata vizuri sana. Lakini nimesikia kwamba kama vijana wanatarajia kuwa na familia nzuri, sherti wawe na maandalizi bora, waombe Mungu hata na wachunguze tabia nzuri.
Kujiandaa, make kujiandaa. Mfransa alisema garçon prépare ton avenir. Ile kabisa unajiandaa mbele ya wakati, usishtukie kama kitu tulianza soma.
Asante sana. Na wachunguze dalili za wale ambao wanatarajia kufunga nao ndoa.
Ndiyo, ndiyo.
Wasiowe tu, wasiolewe tu kwa namna ya kushughulikia ama wakiongozwa na tamaa za vijana, si vizuri.
Ndiyo kabisa.
Asante sana. Na jambo ambalo nimemalizia kumesema kwamba si vizuri kijana mvulana aone tu urembo tu aseme si vizuri, kwa kuwa urembo huwa unadanganya.
Kama jinsi ametusomea mwa hii mezali pale kwenye mama amekwisha kusoma, panasema aseme upendeleo unadanganya, maana sura ya nje inadanganya na uzuri ni ubatili.
Katika kitabu cha Mithali.
Uzuri unaweza kabadilika, unaona kabisa anabadilika kabisa.
Asante sana. Tunawashukuru wapendwa mnaotusikiliza na kutazama. Tunawashukuru kuwa nasi katika kipindi cha siku ya leo, na tunashukuru na wandugu hao ambao wamejitahidi kutusaidia katika kipindi hiki. Mbarikiwe sana.
Ndio, amen.
Na ninafikiri kwamba hata siku zijayo tutakapowaalika kweli mtajitahidi kuja, kwa kuwa mafundisho kama na haya yanahitajika kwenu, yanahitajika kwenu, na mnajua kwamba kama watu wanatarajia kuwa na wananchi wazuri, kama hata kanisani watu wanapenda wawe na Wakristo wazuri, sherti kwanza familia ziwe nzuri.
Ndio, asante. Amen. Ziwe nzuri.
Na mimi nasikia wazi kwamba kile kinachosababisha familia zisiwe nzuri, amani ikosekane, mafarakano, kwa kuwa vijana huwa wanaoa na kuolewa tu pasipo kutafakari na kuwa na maandalizi bora. Hata siku zijazo nitaendelea kualika katika vipindi vyetu.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Asante sana.
Wandugu wanaotusikiliza na kutazama, mafundisho yetu mnaweza endelea kuyafuata kwenye mtandao wa YouTube Mabongisi. Mnaweza kupata pale mafundisho katika lugha ya Kiswahili hata na Lingala, hata na kwenye mtandao wa Facebook La Reforme, hapo kuna mafundisho ya Kifaransa, hata na kwenye mtandao wa YouTube La Reforme, hapo nako kuna mafundisho ya Kifaransa. Tunawashukuru kuwa nasi katika kipindi hiki, mbarikiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa kuhitimisha basi, nitasihi mama hapa atuweke katika mikono ya Mungu, tuhitimishe kipindi chetu cha siku ya leo.
Tuombe. Tunazidi kukushukuru Baba yetu uliye juu mbinguni, rehema na fadhili zako ni nyingi juu yetu. Ulituchunga, umetulinda, umetukusanya mahali hapa kwa ajili ya neno lako. Jina lako kubwa lipewe sifa.
Amen.
Samehe wingi wa dhambi na makosa, na tunaendelea kukuonyesha maneno ambayo tunatoka kuyazungumzia, uyakamilishe katika mioyo ya wasikilizaji wetu, Na sisi pamoja tutakapoona yanakuwa na manufaa, tuzidi kuliyataja jina lako.
Amen.
Kazi ni yako na sisi tunakuwa watu wako, utuhimize katika safari hii, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Neno la Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli.